Hello, today we are at Gede Ruins here in Malindi, Kenya. We are excited, it's a beautiful day. We will be undertaking digitization of the site. The digitization is happening on many, many fronts. We are looking at documenting the architectural and the kind of structural history of the site, as well as the environment in which it is situated. In addition to that, we are also looking at contextualizing this with the intangible history associated with the site, the community perspectives, oral history, folklore, any myths, and the ways in which the site is relevant to present-day communities.
My name is Julius Mwahuga. I am the Director of Culture at the Kenya National Commission for UNESCO. Being the Director of Culture, my duty is to ensure that the preservation, promotion, safeguarding of both cultural and natural heritage, together with intangible cultural heritage. One of the ways to do this is to ensure that our sites are listed into the World Heritage status under UNESCO. And that is one of the reasons why we are thinking of digitizing Gede to help in the process of the listing of this site into the World Heritage status.
Mimi kwa jina naitwa Jimmy Kilimba, former duty mayor in Malindi, ni mzaliwa wa Gede. I was born in 1941, November 28. Babangu na mzee Kalisa Ndurya aliyekuwa in charge wa hapa pamoja na James Kirkman walikuwa marafiki wakubwa. Nilijua ule msikiti pale, jua hii nyumba bado hazijaharibika kama hivi zilivyo. Sisi ndio watoto ambao tulikuwa tukipata wageni tunawatembeza hapa, wanatupatia kitu kidogo. Bado wakati huo tunasoma. Aliyekuja hapa kwanza ni James Kirkman, alikuwa akiishi Malindi na akifanya kazi hapa. Hata hii miti ilikuwa bado haijakuwa mikubwa, ilikuwa ni midogo. Hii nyumba hii ilikuwa bado haijaharibika, hii koti kubwa ilikuwa bado haijaharibika, na iko nyumba nyingine pale ambayo tulikuta ina picha za simba na kioo. Hivyo vitu hivyo vilivunjika, sasa hakuna kitu. Hapa kuna msikiti mkubwa ambao tuliukuta hapa, hata sisi tulikuwa tukipita hapa na usiku, lakini mashetani walikuwa wengi, kwa sababu nakumbuka kuna mzungu mwingine alikuja usiku akasema anataka kushika shetani. Alisahau gari yake pale ofisi, na kule kulikuwa na hoteli ilikuwa chini ya Sinbad Hotel Malindi, hii ilikuwa ikiitwa Sniper. Akaenda mpaka ile gari alikuja kufanya kuchukuliwa akaanguka. Kwa hivyo huu mji sasa ulikuwa ni mzuri, kwa sababu unaokumbuka wale sisi ambao tumezaliwa hapa, tunaweza kuwakumbusha wale ambao hawakuona vile wale watu baada ya kukimbia, sisi tulikuwa watu wa kuona. Na mimi niko na miaka 81 na miezi 6 sasa, na ni mzaliwa hapa. Babangu na mzee Ndurya walikuwa marafiki, hata alikuwa na shamba hapa, lakini kwa sheria ya Gede hii ndio ilikuwa settlement scheme ya kwanza, Gede settlement scheme, the first for the whole Republic of Kenya.
Digitization is quite important because apart from research, you need to disseminate this information to the general public for educational purposes. People should be aware of them. And digitization is a better media for people to actually better understand these sites. Yeah, because you can actually visit it without being physically there.
After all, the whole world these days is going digital, and therefore our heritage sites should not be left behind. Some of the reasons why we are digitizing these sites is actually to make sure or to ensure that it's one way of preserving and conserving the sites. It ensures that people can have a virtual tour Of these sites, even at the comfort of their desks, at the comfort of their offices, and even at the comfort of their homes. So it makes the sites more accessible to people within Kenya and to people outside of Kenya.
My name is Dennis Milewa. I work at the National Museums of Kenya within the Antiquities, Sites and Monuments Directorate. My main work is geoinformation sciences. So right now we're here in Gede, we are trying to document this site, although it had been documented earlier, but now the main purpose is to nominate it to the World Heritage so that it can become one of the World Heritage sites. And you can see we are here with a team of experts who are doing laser scanning of these monuments to get the detail of these structures. At the same time, we want to map the entire site so that we connect it together. Yeah. So the documentation which had been done earlier is a 3D documentation where you can have a virtual tour of the site and get all the information you require.
What we're doing with this exercise is to take a site as complex as Gede, with such a long history that involves so many parties, and try and contextualize it to the present day, how it affects the people who live around it, in what ways is it benefiting Kenya as a whole, the local community, young people, older people. Through the work that we're doing through digitization, we're trying to give a voice to each and every one of these aspects and to really thread a line through time, from historic time to present day, using the technology that you have seen being showcased in the video.
Kwa majina naitwa Teresia Mjambili, ni mkaazi wa hapa Gede Ruins, na tena mimi ni mzee wa kijiji katika area hii ya hapa Gede Ruins. Msitu huu unatufaidisha kwa wageni wakija wanatembea katika msitu huu, watoto wetu wanapata riziki za kutulea sisi wazee. Na tena kuna miti iliyo ni ya matunda, wale wanyama wetu wa porini wanakula hapo, hata binadamu pia wanachukua na kufanya juisi. Na pia kuna hii miti tunaweka mizinga ya nyuki iliyo tukipata asali ni dawa ya kutusaidia sisi katika area hii zote, hata ng'ambo inaenda. Na pia kuna haya mapopo haya yanazaliwa mengine kutoka na miti hii iliyo hapa. Kwa hivyo huu msitu unatuletea mambo mengi yaliyo yanatufaa katika maisha yetu ya hapa Gede. Pia kuna watu wengine wale walio ni waasili, wale walio hawana madini, wanatumia hii miti kutoka hapa kufanya dawa iliyo inaweza kutibu. Na tena kuna hii miti mingine huwa ina mambo yaliyo sisi watu wa zamani walikuwa wakija hapa hapa Gede na kuitumia hiyo kama miungu yao, na wanapata nino, wanaomba kama ni mvua kama hivi hainyeshi kwa muda mrefu, wanaenda hapo wanatengeneza mambo yao kwenye shina hilo la mti huo wanaosema kuwa huu ndio Mungu wao, halafu na wanaomba na mvua inanyesha. Hata magonjwa mengine yaliyo hapo zamani walikuwa wakifanya, wanafanya hiyo mambo yao ya kimjikenda chao au kitamaduni. Kama kuna magonjwa yanakuja huwa yanaisha. Kwa hivyo huu msitu huu unatusaidia kwa mambo mengi yaliyoko.
Ikiwa mimi niko na miaka 81 na miezi hiyo, na hii miti nayo si ilikuwa kidogo tu wakati huo, sasa angalia imekuwa namna gani. Watu wanaweza kutumia mabuyu kwa kutengeza juice. Kuna mti mwingine ambao huzaa matunda yale yakitundwa nayo yana Yanauzwa, yanaweza yanaleta pesa, na nyuki nao wanategwa, wakipatikana wanawekwa kwa hapo kwa ile section ya manyoka kule, na ile ndio ambayo inauzwa, nyingine inapelekwa Amerika kuuzwa, nyingine inatumika hapa hapa kwa madawa. Kama hiyo sauti yangu wasikia sasa ina shida shida, nikipata hiyo nikichanganya na mayai mabichi, hiyo itaondoka polepole. Lakini sasa natumia dawa za kizungu. Lakini zile dawa za kienyeji ziko hapa tena. Haya. Kwa hivyo mimi hayo ni mambo ambayo nimeona kwa macho mpaka sasa bado nayaona.
Actually, the excavation is continuous. Along the coast, you find most of them are Swahili settlements. Yeah, I mean, these older Swahili settlements which are ruins. And a lot of work has actually been done along the coast. Yeah, but there's still a lot to be done because there are some which are in remote places which have not been accessed. So it's work that is continuous, not only on this site, but there are many other sites. One that is of interest currently is Mtwapa site, yeah, which also has a lot of intact ruins, which are apparently is older than Jumba la Mtwana. Yeah, so that one requires a lot of research, and there's work that has been going on. And you realize the research work is something continuous. There's always a lot to be discovered. Yeah, so it's something that is going on.
Kenya has 7 sites listed under World Heritage, and Gede will be the 8th site if it will be listed. There are also quite a number of sites that are on the tentative list, and therefore this process has started in Gede to digitize. But the idea is to digitize all World Heritage sites in Kenya, including those that are in the tentative list. So after Gede, we are targeting Thimlich Ohinga. We are also targeting Fort Jesus. Then we will also be going to Lamu, Old Town World Heritage Site, and of course the other site like Mount Kenya.
We hope that we can use work that we're doing here at Gede to create a sort of methodology for digitization that factors in the structure itself, the tangible, the intangible, the social, and the economic lives of the people who are involved.